Hata kwenye nyumba haipatikani, hata kwa malezi haipatikani, hata kule kazini haipatikani. Kumbuka neno hili, sema Mungu furaha yangu. Wanawake sema
Mungu furaha yangu.
Mungu shangwe yangu.
Mungu shangwe yangu.
Nitasema visa vitano kwa haraka sana. Alikuwa binti. Wanawake, tunaposema wanawake tunamaanisha mabinti, tunamaanisha akina mama, hatumaanishi wanawake walioolewa peke yao au wenye watoto peke yao. Huyu alikuwa ni nani? Mabinti, pungeni mikono. Ndiyo, alikuwepo katika Biblia katika zama hizo, binti aliyefundishwa kwenda. Binti huyu alikuwa akifanya majukumu ya kila siku pale nyumbani, na baadhi ya majukumu aliyokuwa nayo ni pamoja na kwenda kuteka maji kila siku kwa ajili ya matumizi ya familia yote. Wasiwasi wangu sijajua tu kwamba watoto wetu siku hizi wanatekea wapi maji, kama si kwenye zile bomba zetu tu pale. Lakini basi wale ambao tumekulia kijijini, mnatambua jinsi ilivyo ngumu kusafiri kwenda kufuata maji. Wakati mwingine tunafuata kilomita 1, na huyu binti alikuwa akifanya kila siku. Huyu ni chapakazi, sio chapakazi? Chapakazi. Kumbe katika kukubali kwenda kule mahali alipoenda kuchota maji akakutana na mgeni, na kwa sababu amefundishwa kuwa na adabu na kusalimia watu, binti akasalimia mgeni na mgeni akamsalimia, lakini mgeni akawa anamtazama sana huyu binti. Binti, ulishawahi kutazamwa sana? Kina mama umewahi kutazamwa sana mahali fulani eh? Huyu baba akawa anamtazama sana anavyochota maji, namna anavyoweka kwenye vyombo. Mara yule baba akasogea, akasogea, akasema, tafadhali unaweza ukanisaidia na mimi maji ya kunywa? Binti akasema, ndio, bila shaka. Lakini kwa sababu ya wema wake yule binti akaenda hatua nyingine zaidi, akachukua maji, akaona yule mgeni ana ngamia, akawanywesha na ngamia. Ilikuwa kazi ngumu kuchota maji kwenye kisima, sio kwenye bomba kama tulivyozoea sisi hapa. Kuchota maji kwenye kisima, nywesha ngamia, na ngamia wamesafiri safari ndefu, akawanywesha. Yule mgeni akazidi kufanya nini? Kukaza macho. Binti, ulishawahi kuzidi kukaziwa macho? Akakaza macho zaidi. Alipokaza macho zaidi, mara yule binti akaona anaweka mkono ndani ya mfuko, alafu anatoa kitu. Binti akashangaa, ni nini kinatokea? Ghafla yule mgeni akamwambia, akampatia binti, binti, hii ni zawadi yako. Akatoa na vikuku vikuku vingine, vizawadi zawadi vingine. Sio vikuku kwa maana ya kuku, yani Biblia imesema vikuku, labda tuseme ni nini, cheni. Enzi hizo usije ukatafuta cheni hapa ukaleta zawadi nyingi tu za kina mama. Hata tunapoolewa tunapewa vizawadi, akapewa vizawadi. Binti akasema, hii zawadi nzuri hizi nimepewa, kulikoni? Akamwambia, lakini binti, nahitaji kuja nyumbani nilale tu usiku huu, mimi nataka mahali pa kupumzika. Binti kwa sababu alifundishwa ukarimu na wema akasema, ndio, nyumbani tuna mahali tunaweza kukutunza. Haraka akaenda nyumbani, kamwambia kaka yake, kaka akaenda akamchukua. Unajua kuna wakaka wengine wakisikia dada zao wametizamwa, baba mpo, alafu eti anakuja na mgeni, jamani, huo moto. Lakini mgeni alikuwa mwema na ni mzuri. Akafika nyumbani akasema, jamani, chakula sili, nina jambo, nimeona binti, nimeona binti. Binti nilivyomwangalia, hizi ndio sifa nilivyomwomba Mungu, nikipata binti wa namna hii, chapakazi, mkarimu, mwema, anayekwenda. Nimeona, ninaomba huyu binti akawe mke wa bwana wangu. Binti, wazazi wakasema hakuna shida. Na wao walikuwa wanatambua walipotajiwa, mimi natoka kwa Abrahamu, wakajua oh, binti yetu anaenda mahali pazuri. Mara moja. Je, ulishawahi kufanya maamuzi, kuwa katika mazingira ya kufanya maamuzi ya ghafla ambayo yataathiri maisha yako milele? Ndani ya muda mfupi binti huyu akafanya maamuzi, lakini maamuzi sahihi. Akaulizwa, je, Rebeka, utakwenda na huyu mtu? Akasema nitafanya nini?
Takwenda.
Mwanamke huyo binti aliyesema lakini utagundua alianza kwenda kule nyuma nyumbani, eh? Tuko pamoja kina dada, kina mama, tuko pamoja. Alianza kwenda kisimani. Sijui sasa hivi kama wasichana tukitumwa tunakwenda. Kama ukitumwa huendi, kaa chonjo. Maana hawa watu wenye macho ya kutazama huwa wanaona. Okay, lakini hiyo sio somo langu. Na kisa cha pili, kuna huyu mwanamke aliyekuwa jaji, mwanamke mwenye heshima, mwanamke anayeheshimiwa pale watu wanamtegemea, lakini mwanamke mwenye familia, lakini mwanamke nabii. Bwana asifiwe.
Amina.
Hata wanawake wanakuwa nani jamani?
Manabii.
Kina baba, wanawake wanakuwaje?
Manabii.
Naomba sauti nzito, mama usiseme. Jamani, huku kwenye Biblia sio sisi. Wanawake wa kule walikuwa nani?
Manabii.
Mimi sijasikia sauti za kina baba. Jamani, wanawake, mwanamke huyu alikuwa ni nani?
Nabii.
Nabii mke. Lakini sio nabii tu, aliheshimiwa. Tena alikuwa na cheo katika jamii. Siku moja Bwana akamwambia nabii mke kwamba kuna vita vinataka vipiganwe ili taifa langu lishinde. Mwanamke akasema, mimi si mwanamke tu. Akakimbia akasema, niitieni yule mtu wa vita. Akaitwa mtu wa vita. Alipoambiwa habari ya vita, yule mtu akasema no. Kwa jeshi lile na vifaa walivyonavyo wanavyovijua, hatuwezi kwenda. Mimi kwa kweli sina nia ya kwenda. Mwanamke akashangaa akasema, he, kwa kawaida sisi wanawake tunabaki nyumbani kuangalia watoto, hatuendi vitani. Siku hizo wanawake walikuwa hawaendi. Majeshi ya sasa huenda wanawake wanakwenda, lakini siku hizo walikuwa hawaendi. Akashangaa huyu mtu anayetegemewa, tena alipewa jina la Umeme, aliitwa Umeme. Maana ya jina lake alikuwa anaitwa Umeme. Ni nani huyu mtu jamani? Baraka, barikiwe sana. Asante mzee. Baraka akatetemeka akasema, vita vile siendi. Akamwambia mama, usipokwenda na mimi sifanyi nini? Je, umeshawahi kuona baba anaogopa kweli? Tena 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 ni jemadari wa vita, alafu anataka aende vitani na nani? Na mama. Wewe, hii Biblia ina mambo wewe. Acha. Mwanamke akasema, unasemaje? Akasema, mguu wako mguu wangu, vinginevyo mimi sifanyi nini?
Stop.
Siendi. Mama mchungaji, imeandikwa wapi hiyo?
Waamuzi 4 fungu la 9
Waamuzi 4:9 anasemaje?
linasema, basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoiendea haitakupatia heshima wewe.
Nasema basi akasema Debora Basi taabu imekuja. Anasema mama akasema, kama mwanamume wa vita anatetemeka namna hii. Wanaume mpo? Wangapi wa baba wanatetemekaga taabu ikija? Hawapo hapa, hawapo, lakini Baraka hakutetemeka. Akasema basi nitakwenda pamoja. Huyo ni mwanamke wangapi? Mwanamke nabii anaheshimiwa, mwamuzi, na yeye akasema nitakwenda. Unaona aina ya wanawake tofauti. Pale ni binti, hapa ni mwanamke mwenye cheo chake. Mwanamke wa tatu ni nani, mama mchungaji? Ruth. Ruth ni mwanamke ambaye kwa leo tunaweza tukasema hakuwa Mwadventista. Hakuwa mtu wa taifa lile lililoheshimika na Mungu, Moabi. Akaolewa Ruth, akaamua kuolewa na mtu mgeni. Wakati mwingine wanawake tunaolewa Marekani, Uingereza, Kenya, tunaolewa. Sijui kwa nini tunaendaga mbali saa nyingine, lakini basi ikampata Ruth. Ruth naye akaamua kuolewa na huyu. Na unajua alikuwa na tamaduni zake na namna yake, lakini akaingia kwenye nyumba akakuta kuna Mungu mwingine, namna nyingine ya kufanya mambo, maombi asubuhi na jioni, sijui nini, namna tofauti. Ruth akazipenda zile kanuni. Biblia inasema Ruth akampenda sana mamake mkwe, wakaishi vizuri. Jambo likatokea. Jambo likafanya nini?
Katokea.
Alikuwa na shemeji yake ambaye naye alikuwa na mke, tuseme alikuwa na mke mwenza Shida ikaja. Shida ikafanya nini?
Kaja.
Ikaja. Mara baba mkwe akafanya nini? Akafariki. Ghafla shemeji yake, yani kaka ya mume wake na mume wake, nao wakafa kwa mpigo. Unajua kwa mpigo eh? Yaani ukisema kufa kwa mpigo ni haraka haraka wote wanaondoka, labda huyu anakufa wiki hii, huyu anakufa. Kuna watu wanapatwa na matatizo ya namna hiyo, nao wakafa. Ghafla wakajikuta wako wanawake watatu wajane. Wajane mpo? Wajane tupo? Wewe usinyanyue mkono hata usiposema, hakuna shida. Wanawake watatu wajane ndani ya nyumba. Sasa wanasema tutaishije? Hatujazaa watoto. Mama huko anasema watoto wangu uliozaa wamekufa. Na hawa wanasema na sisi tulikuwa hatujapata watoto, waume zetu wamekwenda, tunafanyaje? Mama akasema nimesikia kule nyumbani kwetu tulipotoka njaa imekwisha. Sasa mimi wenzangu, wakwe zangu, itabidi mimi nirudi niende kwetu. Sasa tutaenda wote, tutaenda wote, sawa. Safari ikaanza. Safari ilipoanza wakaondoka, lakini kabla hajafika mbali mama akasema, lakini nyinyi bado ni wadogo, inabidi mpate waume mfanye nini? Muolewe. Huyu dada mwingine akasema, kweli sawa, mimi nitakaaje huko na maisha hayo, inabidi niolewe. Akaachana na mama mkwe. Lakini huyu dada mwingine anaitwa Ruth akasema, mama, tuliishi vizuri, mama ninakupenda, Mungu wako ninampenda, nimejifunza habari za Mungu wako, nitaenda na wewe. Kwanza umezeeka, unahitaji mtu wa kukusaidia. Mama, sikuachi, ingawa mimi ni Moabu, sikuachi. Ruth akajibu akasema, nitakwenda.
Kwenda.
Mwanamke mjane waweza kusema utakwenda. Bwana asifiwe.
Amina.
Amina.
Hata wajane wanakwenda, wakiitwa wanafanya nini? Mama mchungaji, natoka kwenye kitabu gani hicho?
Anakwenda.
Ruthi 1:16.
Ruthi 1:16 anasemaje?
Naye Ruthi akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda,
Maana wewe uendako nitafanya nini? Nitakwenda. Okay.
na wewe ukaapo nitakaa.
Na wewe ukaapo nitakaa. Asante sana, asante sana. Na kisa kingine ni kuhusu huyu binti. Unajua Biblia kumbe ndio maana idara ya wanawake inachukua mabinti na wamama. Kumbe mabinti waliondoka wakasema nitakwenda. Kuna binti huyu mwingine, binti yatima. Binti yatima huko humu ndani. Je, kuna binti yatima hapa? Hata binti yatima akitumwa anafanya nini?
Anaenda.
Anakwenda. Wengine anasema usimtume kazi kwa sababu amefiwa. Umeharibikiwa. Hata yatima wanakwenda. Yatima huyu wazazi wamefariki, akalelewa na mjomba. Bila shaka alikuwa binti mzuri, na ikafika mahali aolewe katika nyumba ya mfalme, kwa sababu mfalme alihitaji mke. Walipopima wakaangalia, wakagundua binti mzuri wa kuolewa na mfalme ni yule binti ya yatima.
Yatima.
Binti namna gani?
Yatima.
Yatima. Maana alikuwa akifanya kazi kwa mjomba, akitumwa anafanya, anakwenda, akiambia utaenda, anasema nitakwenda mjomba. Siku moja mambo yakabadilika, akamuona mjomba wake akiwa kwenye jumba la kifalme, binti ameolewa pale. Anaona mjomba amevaa nguo za majunia na ameweka majivu. Akasema, mjomba amekosa nguo, ni nini jamani mjomba wangu? Sasa nitafanya nini? Hebu niulizieni kuna shida gani, kuna taabu gani? Akagundua kwamba kuna jambo baya linataka kutokea katika familia yake, jambo baya linataka kutokea katika taifa lake. Unajua ni jambo gani hilo watoto? Watoto? Watoto! Unatamani kwa Yesu. Ulishawahi kupata jambo baya? Je, ulishawahi kuwa katika maisha mazuri? Una mategemeo mazuri, mafanikio ya mbeleni, na ghafla unaletewa taarifa kwamba sasa maisha yako yanafanya nini? Yanafika mwisho, mpaka wewe unyanyuke ufanye jambo, ndipo waweza kuokoka na kuokoa na wengine. Ilikuwa rahisi? Ilikuwa rahisi?
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Ati inapatikana wapi hiyo mama?
Esta 4:16 anasemaje?
Inasema, uende kwa wakusanya Wayahudi wote
Uende ukawakusanya Wayahudi wote
waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
walioko hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana,
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Tutafunga. Kisha nitaingia kwa mfalme,
Kisha nitafanya nini?
nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie.
Nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kisha nitaingia kwa nani?
Mfalme
Mfalme.
Yaani kwa lugha nyingine anasema kisha nitafanyaje?
Nitaenda.
takwenda.
Nitakwenda. Ninaona malkia aliyeheshimiwa akiwa tayari kufa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Malkia ambaye hakosi chochote, anasema kulingana na sheria za nchi hii na za mfalme, siwezi kwenda, hairuhusiwi, lakini kwa sababu Bwana amesema niende, nitakwenda. Kama nikufa na nifanye nini?
Nife.
Je, ulishakuwa kwenye mazingira ambayo inabidi upeleke injili ukashuhudie popote pale, hata mahali pa hatari, na ukakubali kusema kwamba kama ni kufa na nife? Ulishawahi kufika katika hatua ya namna hiyo? Na mwisho ni kisa cha Yesu Mwokozi, Yesu Kristo, kielelezo chetu. Wakati fulani akawaambia wanafunzi, nitatangulia kule, nitatangulia. Yeye alikuwa kiongozi anayeonyesha njia. Uliwahi kuwa kiongozi na inakubidi utangulie kusudi wafuasi wakufuate. Sifa ya kiongozi, anatangulia. Yesu akasema nitawatangulia. Lakini sio hapo tu, yeye alikuja kwa kujibu mbele ya kikao cha mbinguni akisema nitakwenda, lakini mahali alipokuwa anakwenda ni penye giza mno, katika katufe ka dunia kana giza kachafu. Akasema, Baba, nitakwenda. Yesu alijua kwamba hawatamkubali. Yesu alijua kwamba watamchukia, watamsingizia. Alijua hata ujumbe atakaopeleka wengi hawatakubali. Alikuwa anafahamu, lakini si hivyo tu, alijua kwa vyovyote vile watamuua, lazima watamuua. Kiongozi aliyewapenda, kiongozi aliyekuwa na njozi za kufikisha watoto wake mahali penye amani katika ufalme wa Mungu, ni kiongozi Yesu Kristo. Mbingu iliposema, ni nani basi atakwenda kwa ajili yetu? Ninamuona Baba Mungu Mtakatifu ukisikitika kwa namna ambavyo ni jambo la hatari sana kuenda katika kadunia hako. Watu waovu hawaelewi, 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 hawaelewi. Unajua, wakati mwingine utaenda kuhubiri kwa watu wasiokuelewa. Wakati mwingine utaitwa kwenda kufanya kazi katika nchi za mbali na huenda utakatwa shingo. Je, utajibu nini? Utakapoitwa utajibu nini? Wanawake, utakapoulizwa na Mungu utajibu nini? Nitakwenda.
Takwenda.
Hawa watoto kwa nini hatujawaletea zawadi wana wa kike? Yaani tuna mzee Kazagata, ubarikiwe kupunga mkono pale ulipo. Yaani kanisa lako liko vizuri sana na tunapelekana. Watoto, Mungu awabariki sana. Kanisa, utajibu nini utakapoambiwa habari ya namna hiyo? Utakapoitwa utajibu nini?
Nitakwenda.
Utajibu nini?
Lakini nilikuwa nasikia kisa cha watoto, mtoto yule mama mchungaji ukasema, akamwambia mama, alituma mara ya kwanza akalete nini watoto? Vibanio. Asante sana. Mara ya pili akaleta nini? Kuni. Lakini mara ya pili akasema, mama, kazi ni nyingi, miguu imefanya nini?
Nauma.
Inauma. Lakini mama akamwambia, unajua ni kwa faida yako pia, na wewe utafanikiwa. Mtoto akasema basi mama, akaenda. Watu wazima, je, miguu ikiuma tukiitwa tena tunakwenda? Ndio, watoto ndio wanaenda. Mchana wa leo, mchana wa leo, Mungu anaita binti, anakuita wewe mwana wa kike, ufanye maamuzi ya kwenda kama alivyokwenda nani?
Esther.
Esther binti yatima. Alivyokwenda nani binti mwingine? Rebeka. Rebeka. Maamuzi, Mungu anatuita kufanya maamuzi magumu wakati mwingine ya mambo yanayoonekana kwamba hayawezekani, ndiyo ambayo anawaitia wanawake kwenda kufanya mambo yasiyowezekana, lakini hayawezekani kwa macho ya nini? Ya wanadamu.
Binadamu.
Na ndipo ninakumbuka kisa hiki. Siku moja nikaandika barua, Pastor Tuvako, nakumbuka, nikaandika barua nikasema, mimi fulani fulani fulani, kuanzia tarehe fulani ninaacha kazi. Na ilipofika barua kwa mkuu wangu wa kazi, akasema nitieni, huyu mtu amepata kichaa, tuna wasiwasi, ana matatizo ya nini? Ya akili. Na mimi nikaitwa, akaniambia, hivi unafikiri sawa sawa? Je, umefika mahali wewe unafikiri sawa sawa? Ulishai kupata hali ya namna hiyo, alafu mtu anakuambia wewe unafikiri sawa sawa, anakuuliza, anakushangaa. Nikasema ndio nafikiri sawa sawa. Akaniuliza, je, ulishaongea na mchungaji? Alikuwa anafahamu mchungaji. Nikasema ndio nimeongea na mchungaji. Akasema hapana, nakupa tena muda uende ukafikirie. Nikasema nilishafikiria, nimefanya nini? Nimemaliza. Ofisi ikatetemeka. Sasa mkuu wa kazi akaagizwa kwamba mshahara wake ongeza mara ngapi? Mara mbili. Umeme unit kwa mwezi unit mia ngapi? 500. Usafiri utakuwa kwenye nyumba ongeza. Weka mambo sawa. Na mimi ndio nikatumwa kwenda kuedit ile document. Mkurugenzi wa fedha akasema, tafadhali ninaomba unisaidie hii kazi kwa sababu nina miadi mahali fulani. Sasa nikaanza kuedit ile kazi. Ilikuwa kazi ya bodi, iende kwenye bodi. Si unajua kabla haijatoka kwa bodi inakuwa ni siri. Nikaangalia, nikaona jina. Ha ha ha. Unajua saa ile macho yanapoanza kufunguka taratibu, yakafunguka yakafika mwisho. Sauti ikaniambia bado utakwenda. Nikasikia sauti ikaniambia, mama mchungaji, umefika wakati sauti inakuuliza utakwenda? Mama mchungaji hapa kwa wanaendaga endaga sana, wanaulizwa habari ya kuhama kila mara. Nikasema Bwana, hata katika mshahara huu nitafanya nini?
Nitakwenda.
Nitakwenda. Sauti ikaniambia, na zile ndege ulizokuwa unapanda panda huko Morogoro utapanda ndege. Nikasema yeye, kutoka Kigurunyembe mpaka mjini ndege imepanda, itakuwa nimefika. Sauti ikasema wewe ni mjinga. Nyingine ikasema hapana, wewe si mjinga. Ikafika mahali nikatumiwa wapelelezi, jamani, huyu ameitwa itwa na rais. Nikasema ya rais haina siri. Kumbe ni rais wa wapi?
Mbinguni.
Aliye mkuu kuliko rais. Ndivyo nilivyotua Morogoro.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nikachomolewa huko, nikatua kwa Pastor Tuvako ili tusapoti kazi ya Mungu. Je, ikifika wakati kama huo Kwa nini usifanye maamuzi magumu? Wakati mwingine hayatakuhitaji kufikiri sana kwa ajili ya wito wa kazi ya Mungu. Mwaka huu idara ya wanawake katika kanisa la Adventista Sabato limechukua limeasili msemo ama wito wa kanisa kuanzia mwaka 2021 mpaka 2020 ngapi?
5.
25, unaosema nitakwenda. Kulikuwa na bango hapa, asante sana Kazagata kwa kulihamisha kwa watoto. Lile bango limeandikwa nitafanya nini? Kwa lugha ya Kimombo wanasemaje?
Nitakwenda.
I'll go.
I will go. Wanawake tukasema nitakwenda kufikia ulimwengu wangu, na ndilo hubiri letu la leo. Nikisema nitakwenda, utajibu nitakwenda kufikia ulimwengu wangu. Nitakwenda.
Nitakwenda kuufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda kuufikia ulimwengu wangu.
Kina baba, nitakwenda
Nitakwenda kuufikia ulimwengu wangu.
Wangu.
kuufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda.
Nitakwenda.
Kuufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda.
Nitakwenda
Nitakwenda.
Kwenda kuufikia ulimwengu wangu.
kule juu kufikia ulimwengu wangu. Kufikia ulimwengu wangu. Nitakwenda. Sioni watu wanaoenda, lakini nasema sasa nitaendaje? Mambo magumu. Hebu tuseme wote kwa mara moja. Nikisema nitakwenda, tunasema kufikia ulimwengu wangu. Nitakwenda.
Kufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda
Kufikia ulimwengu wangu.
kufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda.
Nitakwenda, watoto, kufikia ulimwengu wangu.
Nitakwenda.
Nitakwenda, ndio. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati huu nikuite wewe ambaye unasema mwaka 2021 nitakwenda, nitafikia ulimwengu wangu. Ulimwengu wako ni upi? Ni upi ulimwengu wako? Utaufikia ulimwengu wa moyo wako? Je, utaufikia ulimwengu wa ndoa yako? Je, utafikia ulimwengu wa kazi yako pale ofisini? Je, utafikia ulimwengu wa watoto wako? Je, utafikia ulimwengu kwa kufanya effort? Je, utafikia ulimwengu kwa sadaka? Je, utaufikia ulimwengu kwa zaka zako, kwa kumrudishia Bwana? Utaufikia ulimwengu? Je, ikibidi usimame kuhubiri, utakwenda? Bwana anatuita. Ikibidi uache maslahi yako, utakwenda? Je, utatoa vyote kwa ajili ya Bwana? Wito wetu wanawake, wito wetu wanawake katika kanisa la Mungu, Bwana anataka tuseme nitafanya nini?
Nitakwenda.
Nitakwenda kama wanawake wale waliofanya maamuzi ya namna hiyo, lakini zaidi kielelezo chetu ni nani? Yesu. Yesu. Wangapi wanasema nitakwenda kusimama pamoja na mimi? Lakini wakati tunasema nitakwenda, huenda kuna mtu kati yetu anasema mimi sijaingia katika kanisa la Mungu kwa njia ya ubatizo, na mimi nataka kwenda. Wakati wanawake wa Morogoro mjini wakienda, na mimi nataka kwenda. Wakati wanaume wa Morogoro mjini wakitaka kwenda, na mimi nataka kwenda. Je, kuna mtu kati yetu anasema ninataka kujitoa kubatizwa, niende? Je, kuna mtu ambaye anajitoa kwa ubatizo anasema ninahitaji kubatizwa, nijiunge, sijawahi kubatizwa lakini ninataka kubatizwa? Je, kuna mtu wa namna hiyo? Yupo mtu, yupo mtu mmoja tu. Na kama ni wewe huyo mtu, tafadhali nyoshe mkono pale ulipo. Asante sana, tafadhali uje huku mbele. Ubarikiwe, ubarikiwe sana binti, ubarikiwe sana dada. Kwa mama wachungaji, tafadhali pokeeni watu wanaojitoa kwa kubatizwa. Tafadhali Tuwapokee, tuwatie moyo. Safari ambayo tulianza na wao wanaianza leo. Je, yupo mwingine? Je, yupo mwingine anasema ninataka kwenda kwa njia ya ubatizo? Karibu sana binti yangu, ubarikiwe sana. Asante wazee, asante mchungaji. Je, yupo mwingine? Kuna mwingine anasema nitakwenda kwa njia ya ubatizo? Kuna kijana anasema na mimi nitakwenda, yupo? Tukiwa mbele ya Baba awezaye kutenda mambo makuu mno kuliko tuwezaye kuyaomba wala tunayoyawaza. Ni furaha, ni furaha mbinguni, ni furaha mbinguni. Furaha, furaha, dhambi moja kitubu na sisi sote tapaa kwenda naye.